Mbappe huenda akawekwa kitimoto na klabu yake Real Madrid baada ya pipe ya shisha kuonekana nyuma ya picha yake ambayo striker huyo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram siku chache tu baada ya kuzagaa kwa video za star wa Yanga Stephane Aziz Ki akivuta kitu kama shisha. Baada ya mwenendo wa kiwango kibovu msimu huu na hivyo kuachwa nje ya kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, Mbappe angetamani kuwa na mapumziko tulivu ya kipindi hiki cha kupisha ratiba za FIFA, yani za mechi za timu za taifa, ili aweke nguvu katika kujipanga kurejea katika makali yake. Hata hivyo, tayari amenaswa kwenye ishu tata baada ya mashabiki kubaini kuwa paipu ya shisha katika picha ambazo star huyo mwenye umri wa miaka 25 ameziposti kwenye mtandao wake wa kijamii zimeleta shida kidogo. Mbappe aliposti picha kadhaa za tukio lake la hivi karibuni la kutembelewa nyumbani kwake na star mwenzake wa zamani wa klabu ya Paris Saint-Germain Achraf Hakimi na Arnau Tenas. Washikaji hao wameonekana katika picha hizo wakicheza video games, huku Mbappe akiandika maelezo ya picha hizo, "Padel and marafiki, mchanganyiko sahihi kabisa." Hata hivyo, moja ya picha imezua kumradhi, mijadala ya mashabiki baada ya kuonekana pipe ya shisha kwa nyuma. Shabiki mwenye hasira aliandika katika ukurasa wa X wa zamani Twitter, ukweli kwamba Mbappe anatumia muda wake wote wa mapumziko kuvuta shisha. Hii ndiyo jambo ambalo nilikuwa silifahamu. Huyu jamaa anatucheka Madrid wote. Licha ya kwamba hakuna kinachothibitisha kwamba Mbappe ndiye anayemiliki pipe hiyo ya shisha, striker huyo anajiweka matatani kuwatibua Real Madrid, hasa baada ya kuendeleza ukame wake wa mabao katika mechi ambayo wameshinda magoli 4-0 dhidi ya Osasuna. Mbappe amejikuta akikosolewa vikali katika siku za hivi karibuni na picha hizo zinachochea moto wa jambo hilo. Itakuwa busara kwake kukaa mbali na mitandao ya kijamii kabla ya kurejea uwanjani kuipambania Real Madrid dhidi ya Leganes Novemba 24. Langu jina Limshana, hebu achia comment hapo, mambo yatakuwa ni vipi? Itakuwa ni poa sana. Asante na kwa heri.